Rebeka, ako nakuita tangu kule muda mrefu ndio utiki usiki au mazarau. Njoo hapa sauti unisikie kweli Rebeka.
Haya, ongea sana kusikiliza.
Sikia kwambia kitu kimoja Rebeka. Mimi tangu enzi ya marehemu Lydia, atuma barua nyingi sana zije kwako. Njoo naona sasa ujibu majibu hairudi. Nimetuma vitu vingi sana au respondi. Ndio sana najiuliza unipendi au jumba wangu Lydia alikuwa afikisha bako na mawivu, amekufa na machuki zake sasa. Maana nimetuma barua pepe sasa. Au nataka niandike PO box sasa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Maana nishindilie sana namba yako. Mtaa uko na kaa, address yote. Ndio leo utajibu. Au sicheke Rebeka.
Barua tena? Kweli hizi zama ni za barua jamani.
Sikia kwambia kitu kimoja Rebeka. Mimi sitongozi kama kijana hizi wako wanaita Gen Z. Mimi natongoza mtindo fulani wa zamani. Na mutumia mtu barua. Nikishamtumia barua kwa najibu kwa barua pepe sa kwa PO box. Sitaki kutongoza kwa mtindo wenu ya kisasa eti oh baby I love you. Mimi natuma barua maombi kwa najibilia. Ukishajibilia sasa mopao ndio unajitengeneza na kuwa kwenu sasa kutoa kama ni mahali process nyingine inaendelea. Kwa nini nafanya hivyo Rebeka lakini?
Sasa kama unanipenda, kwa nini yani kuna haja gani ya kutuma barua wakati namba yangu ya simu unayo?
Aje Rebeka, hata nikwambie kitu kimoja, nyinyi watoto basikiza mjui mahaba. Mimi ndio nilikuwa napenda mapenzi enzi zile. Mapenzi kwa zilipendwa, zilipendwa. Mtu kuna mupenda wafata process yote. Sio mtu unampenda unamchukua siku moja kesho anakuita baby yako mume wako, mnaita mnaombana pesa. Mimi napenda mapenzi enzi zile. Unamtumia mtu barua unafuata process. Kama ni PO box na jaza namba yako, kama ni mutini namba wako, kila kitu ndio natumilia wewe. Sio tu mpenzi ya sasa hivi ya mtu mnapenda kwa ujana ujana si.
Hebu niache bwana, mimi nikahudumia wateja, naona una jipya.
Sikia, sikia Rebeka, sikia, subiri nikupangilie kitu fulani. Tazamilia. Tazamilia mwenyewe. Tazamilia, toa macho zako mbili, angalia vizuri.
Huyu si Madam Skola huyu?
Aha. Njoo nilikuwa nataka nipate ukweli kudhibitisha sasa. Njoo tazamilia. Oh, kwa muda wote mimi nakutongoza tu na kuambia mambo ya baby baby. Nikuja mambo zamana sasa.
Maskini. Ndio maana simuoni kazini.
Oh. Na kusimamisha mtu unaita Rebeka uko najitia masikio umeziba sasa. Njoo kufuta. Pole.
Sasa unanifuta mimi nalia.
Njoo nakufuta kwa huruma yangu. Sikia kwambia kitu Rebeka. Sio pata kukuona kuna huzuni sana mtu umekuwa mnyonge, nya kufuta machozi yako kama unalia.
Meneja, mimi sio rahisi kiasi hicho. Yaani toa kabisa mawazo. Mimi sio mwepesi.
Ajua kwa kitu kimoja Rebeka kuna nishangaza. Hata kuniambie unavyokuwa mnyonge, ina maana wewe sasa hivi kuna muonea huruma sasa, uko unamuonea huruma Madame Skola. Yaani wewe unapata uchungu baada ya kusikia Madame Skola amefariki, uko na huzuni unamuonea huruma yeye sasa. Kwa wema gani ndio amekufanyia sasa?